Kwanza nashukuru kuweza kuchaguliwa. Jina langu ni Juma Hamisi Msumari. Ninashukuru kwa kupitishwa kwangu na mkutano na chama changu kusimama kwa kuipeperusha bendera ya chama kuingia kwenye kinyang'anyiro cha urais kwa ajili ya kulipigania maendeleo ya wananchi pamoja na uchumi kwa jumla. Pindi nitakapokuwa nimebahatika kuchaguliwa na wananchi au nitakapokuwa nimepata ridhaa ya wananchi, jambo la kwanza ni kuhakikisha nitaidumisha amani ya nchi ambayo ni urithi kutoka kwa wazee wetu kwa nyuma. Si kama tunaanza amani hiyo imeanza leo. Cha pili, nitahakikisha ninaipigania ardhi inakuwa mikononi kwa wazalendo. Tatu, nitahakikisha ninaimarisha mshikamano, umoja na ushirikiano kwa jumla.
Mipango yako ni ipi sasa kuelekea kwenye uchaguzi huu? Umeona nini hasa ambacho Tanzania hakijafanyika mpaka muda huu na wewe ukaamua sasa ujitoe katika kinyang'anyiro hiki, uingie rasmi kwenye kinyang'anyiro hiki cha urais?
Kwa kweli, kwa kifupi, kiongozi aliyepita amefanya mengi mazuri ambayo yamenihamasisha hata mimi kuweza kuwa na hamasa ya kusema nishiriki katika uchaguzi huu ili kama nitabahatika niendeleze pale ambapo yeye atakuwa amekoma. Na pili, kuziinua hali za walalahoi au wanyonge wenzangu ambao hali zao bado kipato chao hakijakaa vizuri, hali ya uchumi kwao imekuwa ni ndogo sana, hasa kuzingatia hali ya hewa ya maisha yanavyokwenda sasa hivi.
Shukrani sana.
Asante.
Asante, naitwa Ahmadi Muhammad Ibrahim wa chama cha UPDP. Nawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa kuniteua, kwa kunichagua kuwa mgombea urais wa chama cha UPDP kwa nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nashukuru sana wajumbe. Nashukuru wajumbe kwa kuwa na imani na mimi, na nina imani kwamba nitasimama vizuri kukitetea chama changu cha UPDP. Ndugu waandishi wa habari, mimi katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuna vitu vitatu ambavyo nitavisimamia. Kitu cha mwanzo kabisa ambacho nitakisimamia ni suala la udhalilishaji. Nitahakikisha udhalilishaji katika nchi yetu unakoma. Hivi leo kila ukilala, kila ukiamka unaona au unasikia taarifa za udhalilishaji wanawake na watoto. Hili nitalisimamia kwa nguvu zangu zote kuhakikisha udhalilishaji unakoma kabisa Zanzibar. Jambo la pili ambalo kuwa nitalisimamia, pamoja na utawala bora, nitahakikisha kwa nguvu zangu zote suala la ardhi kuitoa mikononi mwa serikali kuwa mikononi mwa wananchi tunalisimamia. Wazanzibari wengi wameathirika na sera hii ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba ardhi ni mali ya serikali. Jambo hili limetunyima nguvu, linatunyima nafasi, linatunyima maendeleo. Nitahakikisha nalisimamia kuhakikisha Wazanzibari wanamiliki ardhi ili wapate mikopo kutoka katika mabenki mbalimbali kuendesha maisha yao, kusomesha watoto wao, lakini na kuiletea nchi yetu maendeleo. Jambo la tatu ambalo nitalisimamia kwa nguvu zangu zote ni kupiga vita rushwa. Rushwa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jambo hili ameshakuwa nalo katika kulidhibiti kwa asilimia kubwa kabisa, lakini bado rushwa zipo, na ndio maana rushwa mpaka katika uchaguzi zinatokea. Sisi katika chama chetu tumeepukana sana na jambo hili la rushwa, lakini tutahakikisha rushwa tunaisimamia katika nchi yetu kwa nguvu zetu zote hizi ili maendeleo katika nchi yetu yapatikane. Hivyo ndio vipaumbele vya nchi yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ardhi, maji, madawa, vituo vya afya tayari vimeshajengwa na viko katika hatua kubwa. Haya mambo tutawaachia halmashauri. Halmashauri zetu ndio zitasimamia ardhi, Halmashauri zetu ndio zitasimamia maji, halmashauri zetu ndio zitasimamia afya. Serikali kuu tutasimama na mambo maalum katika nchi yetu hii. Kwa mabarabara sasa yatajengwa na halmashauri. Asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.